Swali nyingine ambalo nitalifupisha, muulizaji anasema mtu akizini, yani akifanya kosa la zinaa, je, ni kweli akioga janaba huwa linaondoka? Na kama haliondoki, je, inajuzu kusali sala ambayo yeye ndiye aliadhini na kukimu? Jawabu ni kwamba alifanya tendo la ndoa, sawa ikiwa ni la halali au la haramu, anaamuriwa akaoge janaba ili kujiondolea ile hali ya ukosefu wa tahara kama anataka kufanya ibada. Kwa hiyo ikiwa ataoga kama inavyopasa, hali ile ya ukosefu wa tahara itamwondokea, na lile kosa la uzinifu bila shaka kama hakutubia ni kosa kubwa ambalo litamwangamiza katika akhira yake. Mwenyezi Mungu atulinde. Na wanaochagua muadhini wanatakiwa wazingatie sifa nzuri katika muadhini, kwamba awe ni mwaminifu, ni mcha Mungu, ni mtu mwema asiyekuwa na maasi makubwa kama haya yaliyotajwa hapa. Lakini ikiwa mtu atajitanguliza mwenyewe aliyekuwa hana sifa nzuri au ni mwenye kuasi, mwenye makosa makubwa kama haya, kama taadhini, haikatazwi watu kusali katika sala ambayo yeye kaadhini, bali hata kama atakimu, bali hata kama atasalisha mtu mwenye makosa makubwa, kama ataisali sala yake bila ya kuiharibu, kwa maana bila kuleta mambo ambayo yanaharibu sala, haikatazwi watu kusali nyuma yake ikiwa kajitanguliza mwenyewe au ikiwa yeye ndiyo pale ana nguvu, akitangulia watu hakuna wa kumuondoa. Kwa hivyo watu wakiwa hawana budi kusali nyuma ya imamu aliyekuwa si mcha Mungu, nyuma ya imamu ambaye ni mwenye makosa makubwa kama haya, ikiwa hawana budi, basi hawakatazwi kusali nyuma yake na sala zao wao zinakuwa sahihi. Lakini huyu mwenye maasi makubwa hapokelewi sala zake mpaka atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo makosa haya makubwa yatamwangamiza akhira milele. Mwenyezi Mungu atulinde. Hiyo ni kutokana na kauli ya Mtume SAW sallam, sallu khalfa kulli barrin wa fajir, salini nyuma ya kila mwema na muovu. Kwa maana hata imamu akiwa muovu, salini nyuma yake ikiwa sala yake haitenguliwi na makosa ambayo anayafanya ndani ya sala, kama alivyosema al-Imam Ar-Rabi rahimahullah katika upokezi wake wa hadithi, alisema ikiwa hakuifisidi sala yake, kwa maana kuiharibu kwa matendo ambayo yanaharibu sala. Na bila shaka kama kisali bila kuiharibu, hawa ambao wanasali nyuma yake, sala yao pamoja na kusihi inapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye mwenye maasi makubwa kama hakutubia, basi sala yake haipokelewi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anaowatakabalia Mwenyezi Mungu ni wacha Mungu. Na bila shaka mtu mwenye kuzini au kulewa au kuvuta bangi na mfano haya katika maasi makubwa, huyo si katika wacha Mungu, na kwa hivyo hapokelewi ibada zake mpaka atubie kwa Mwenyezi Mungu makosa yale. Na bila shaka tunawanasihi watu wanaoshughulikia msikiti, na huyo ambaye ameuliza swali aendelee kumnasihi huyu mtu atubie kwa Mwenyezi Mungu, vinginevyo wanawajibika hawa watu wa msikitini watafute muadhini mwingine ili asije kuwa huyu ni mfano mbaya kwa wengine. Wallahu muwaffiq, wallahu a'lam.